Nikupongeze. Client mwenyewe amesifia kazi yako, amesema kazi yako umefanya vizuri na amefurahia sana. Amesema next time huenda akatupatia kazi nyingine. Hiyo ni kitu ya kumpongeza, tumpongeze. Lakini mbali na hivyo, hiyo sio mwisho wako kujitahidi. Naomba utie ukakamavu ule ule na ujitahidi vile vile ili next time tuweze kupata kazi mingi na pia tuweze kuuza jina letu la kampuni. Kampuni yetu inataka kazi nyingi ili tuweze kukuza kabisa jina na kabisa mapato yetu. Ilikuwa hakuna mambo mengi ya kuongea. For those few remarks, you are dismissed. Mpate shughuli zenu huko. Na sitaki kuja huko nipate especially sitaki nikupate umefanya blanda zako zingine hapo. Unaweza kwenda. Sasa Bwana Martin, nataka huko nje bana.
Yes sir.
Wale jamaa watie mkazo bana. Mimi
Dada, yani kwani mpaka saa hizi bado hatujafika tu huko?
Ni wapi?
Usijali.
Nashangaa mimi.
Mimi nashangaa kupanda panda milima tu na kushuka ni
Twende twende.
Kuweni na subra.
yani bure. Subra subra, mimi nimevumilia mpaka nimechoka sasa dada. Huku tunakoendana bana tujatoa na roho dada. Heri mngekubali tu Mr.
Jamani.
Victor sisi tukamwitia wanangu mimi.
Hii hata tungemwachia Alpha hii kazi. Angemaliza right milima yote hii.
Ah, dada bana.
Twende. Twende zetu bwana.
Ulikujuaje huku dada lakini?
Dada yetu onyesha ushirikina.
Utatutoa roho dada sasa huku tutatutoa.
Wacheza na matatizo eh.
Heri mngeniachia tu mimi bana. Mimi najua venye ningemalizana naye yule mtu.
Hii ni sehemu gani? Umesema kwetwaje vile?
Kalakonje.
Kalakonje. Huku ndio umesema mwetwa kwetu Kalakonje.
Kalakonje. Yaani mahali uonane hata na watu.
Jamani.
Nimechoka hata siwezi ongea.
At least hata
Sasa hivi huyo mganga ataenda na nani? Na dada yetu ama sisi tuongee?
hatujui tunachofanya sisi.
Unajua mimi nilikimbia wanajeshi kwa sababu gani? Kwa sababu wewe milima milima hii.
Nimechoka bana, nipe mkono bana. Haya. Dada.
Dada yetu ni kifaru.
We.
Huyu tukimwachilia tu tutapasua kila kitu.
Dada.
Sinjani hiko.
Dada baba.
Utaweza kuruka dada?
Nitaweza kaka, usijali.
Ah. No.
Mwachoka choka na nyi wanaume.
Kutoka kuna uume.
Sasa sikiza Alpha, ole wake tusifanikiwe huyo dada.
Ndio hivyo.
Yeye na huyo mwenzake wote tuwafanyia.
Mkoba huu ni wa nani? Ni wa Kilinge naja. Mkoba huu ni wa nani? Ni wa Kilinge naja. Mkoba huu ni wa nani? Ni wa Kilinge naja. Mkoba huu ni wa nani? Ni wa Kilinge naja. Mkoba huu ni wa nani? Ni wa Kilinge naja. Mkoba huu ni wa nani? Ni wa Kilinge naja. Mkoba huu ni wa nani? Ni wa Kilinge naja. Mkoba huu ni wa nani? Ni wa Kilinge naja. Mkoba huu ni wa nani? Ni wa Kilinge naja. Mkoba huu ni wa nani? Ni wa Kilinge naja. Mkoba huu ni wa nani? Ni wa Kilinge naja. Mkoba huu ni wa nani? Ni wa Kilinge naja. Mkoba huu ni wa nani? Ni wa Kilinge naja.
Ongea dada.
Mganga, tulikuwa tuna shida. Tuko na kaka yetu yuko.
Na pesa sana, lakini sasa ni kama hazitusaidii kwa sasa. Sisi twahitaji umalize kabisa, ili kila kitu chake tukimiliki sisi.
Ni kweli alivyosema sisi watatu.
Tumiliki sisi watatu. Sisi watatu.
Inawezekana.
Inawezekana. Mmefika. Na voya koma ya mayo mbingwe, voya nikome mlungu hae. Na voya koma ya mayo mbingwe, hae hae mlungu hae. Na voya koma ya mayo mbingwe, voya nikome mlungu hae. Na voya koma ya mayo mbingwe, hae hae mlungu hae. Na voya kome mlungu hae, voya nikome mbingu hae.
Mizimu imekubali ombi lenu. Na ni kazi ndogo sana, lakini masharti utayaweza.
Ataweza dada. Dada ataweza yote.
Na endapo utakosa masharti utakuwa umenimaliza.
Hawezi kosea huyu.
Ni masharti gani hayo mganga?
Dawa hii nitakupatia, dawa hii nitakupatia, utaipuliza pande zote, kaskazini, magharibi, kusini, bila mtu yote kukuona. Sawa?
Kilinge cha uganga kize, kilinge cha uganga na kize, kilinge cha uganga kize, kilinge cha uganga na kize.
Mmefika.
Kilinge cha uganga kize, kilinge cha uganga na kize, kilinge cha uganga kize, kilinge cha uganga na kize.
Kamata.
Kuwa. Chukue dada. Huyu ni mwoga huyu.
Dawa hii
Huyu ni mwoga kweli.
njia anayopitia uangalie pande zote, kaskazini, mashariki, magharibi na kusini. Puliza dawa ile bila mtu yote kukuona. Na ukikosea masharti utakuwa umeniumbuka.
Wariwa nine, wariwa kadodo, wariwa nini mwanangu riwa kadodo, wariwa nine, wariwa kadodo, wariwa nini we, wariwa kadodo, wariwa nini, wariwa kadodo, wariwa nine, wariwa kadodo, wariwa nini mwanangu riwa kadodo, wariwa nine, wariwa kadodo, wariwa nini mwanangu riwa kadodo, wariwa nine, wariwa kadodo, wariwa nini mwanangu riwa kadodo, wariwa nine, wariwa.
Mganga, pengine.
Ishia.
Rico Beats, Mr. 808.
Okonkwo, pole nimekuja ghafla, ni vile we ukuwa umenibamba
Usijali. Ah, Femi One pia kwangu we ni msoo, kwanza vile ulituosha kuile vasi ya ligi so eh.
na kupenda manze, we ukuwa mhumble legend, kwangu we ni icon.
Asanti. Ah, stori za icon kwanza weka mbali. Femi One, mukwa nimekutamani.
Okonkwo umeanza kunichocha, ni show ni wapi uliniona?
Azi.
Oh, mom, nini?
Joy, unaniita mamu nini? Ni kelele gani unafanyia watu?
Mama, sinacheza mziki jamani.
Wacheza mziki hapa na kule madukani, nimetoka huko mbali, kila mtu anasikia hizo kelele zako.
Sasa kwani mimi nikicheza vibaya?
Ukicheza ni vibaya, kwa nini ucheze mpaka mziki kila mtu yasikie? Ni kelele.
Sasa kama sitacheza hapa.
Tabia gani hizo? Wewe umeona kama tabia nzuri? Wewe ni msichana mkubwa, lazima urekebishe.
Sawa basi mama, yaishe, nimekuelewa.
Yaishe nini?
Sawa.
Yaishe hiyo ni madharau hiyo. Joy ni madharau.
Sawa mama, yaishe.
Mama.
Yaishe hivyo tu.
Mama.
Huwezi rekebisha. Naam mwanangu.
Kelele za nini? Mbona kila mahali huko kote mwasikika nyinyi hapa mkiteta?
Huyu dadako yoeka mziki wa juu, natoka huko kote madukani, yuko hapa tu. Msikize huyu. Eh?
Dada bana, wewe kila siku ni wewe tu atajwa Joy Joy Joy. Usibadilike lakini.
Sasa kaka, mimi nikacheza wapi kama si kwenye nyumba yetu?
Ah, hata kama wacheza lakini hizo kelele hazifai bana.
Basi sawa, nimesikia.
Ah, mshikilie maji.
Haya, karibu mwanangu.
Ah, asante.
Za siku.
Poa, umeshindaje mwanangu?
Mimi nashukuru nimeshinda vizuri, kuchoka.
Kuchoka ndio hali ya dunia kikazi, mambo kama hayo.
Sawa. Sasa nilikuwa kuna kitu nataka kuzungumza na wewe.
Ehe.
Lakini ni kuhusu dada Joy.
Huyu Joy wetu.
Sasa sijui kama mwenyewe maji tumemtuma basi mpaka sasa hajarudi. Sijui maji anachukuliwa wapi, sijui ango anachukua mtoni ama sijui ango anachukua baharini.
Yuko huku huku kitchen.
Huyu naye basi ana ugoigoi kweli yani.
Ah, tena naye ndivyo alivyo mambo ya wasichana.
Dadangu. Maji ukwenda chota mtoni ama uko hapa hapa ndani?
Kaka jamani, sababu nyingine si bora umepata maji jamani.
Haya. Asante.
Karibu.
Ah, sikiza wewe mwanangu.
Sasa mama, mimi nilikuwa nina wazo.
Naam. Ndio.
Na wazo lenyewe ni kuhusu dada Joy.
Joy huyu mmoja.
Joy huyu huyu. Kwa mfano mama, niamue nimfungulie biashara dada Joy afanye. Hilo litakuwa wazo baya kweli?
Wazo zuri sana.
Nilijua kaka kwenye mifano yako yote pako nitaje.
Lakini
Una mdomo mpaka uongee.
sasa kwani hilo ni wazo baya? Si ni wazo zuri la kunufaisha wewe mwenyewe.
Ah bwana, sasa mimi sitaki mambo na biashara. Baki wenyewe na biashara zenu.
Joy, wewe wapenda kuongea sana wewe.
Huyu amerogwa ama?
Hajarogwa, ndivyo alivyo huyu. Ah?
Huyu mtoto kweli hana akili. Sasa mimi napanga mambo ambayo atamnufaisha yeye mwenyewe, alafu yaniondokea tu. Ndio nini sasa hivi? Ndio inaonyesha nini sasa?
Ndivyo alivyo, nimekuambia msichana.
Sawa, chana na sasa mama.
Ndio.
Mimi nafikiria nikifungulia biashara atajitegemea mwenyewe.
Naam.
Sawa?
Yeah.
Sababu sitaki ahangaike huku na huku, apite pite huku na huku. Ushaona? Ama wasemaje?
Takuwa vizuri manake ataacha kukuombaomba mara kesho hiki mara kile. Takuwa vizuri mwanangu.
Sawa. Lakini mama, ninachokuomba, zungumza na mwanao.
Naam.
Ongea na mwanao mama. Mimi sitaki nitoe pesa zangu hivi alafu mtu azitupe tupe tu kiolela olela.
Joy nitaongea na yeye. Nitaongea na yeye kiasi cha kwamba atakuwa sawa kabisa. Tutakupa majibu mazuri.
Ah, sawa.
Oh, Bwana Simiyu, nimeona hiyo file hapa na nitashughulikia hiyo jambo sasa hivi. Nitaangalia, nitafuata wale katika ile ofisi yao, alafu ni file an event tukutane tuangalie venye tutasonga mbele. Come in. Sawa Bwana Simiyu, tutaongea. Sawa. Ah, Bwana Victor, how are you?
Yes, boss. Salama kabisa.
Please have a seat, sir.
Asante sana.
Siku mingi sana.
Yeah.
Unaendeleaje?
Shule mengi lakini tunashukuru.
Biashara huko?
Wazima tu huko kwetu.
Wote wazima nyumbani?
Wazima kabisa.
Ah, that's nice.
Vipi naye hapa?
Mimi niko sawa, si unajua tu hapa shughuli nyingi hapa, si unaona tu hapa venye kesi.
Shughuli inakupelekaje? Na kuona mpaka siku hizi naona pia ushaanza kuvaa tai hizo.
Ah, Bwana Victor, si unajua mambo yangu haya.
Eh? Ndio hivyo bana. Mungu anasaidia lakini.
Mambo yako Mungu asaidie hapa pale, si unajua kesi zingine huwa ngumu saa nyingine, lakini twashukuru Mola.
Amina, amina kabisa. Amina, amina. Ndio hivyo kabisa.
Naam. Sasa Bwana Victor, nikusaidiaje?
Ehe, nimekuja hapa bwana, nilikuwa na matatizo fulani.
Naam.
Niko nilinunua plot huko mkoani huko.
Naam.
But sasa nimepata malalamishi na mlinzi wangu ya kuwa kuna jamaa amejitokeza Muhindi, anasema hiyo plot ni yake. Na mbaya zaidi anasema mpaka ana stakabadhi za ile shamba.
Naam.
Sasa hiyo kitu ndio imenileta hapa. Hiyo kitu inanikula kichwa sana.
Ala. Sasa huyo Mhindi has just intruded into your land.
Yes.
Oh, so that, now we want to recover back your land.
Yeah.
Then that's not a big deal. Do you see these files?
Yeah, I can see.
Zote hapa hizi ni kesi za shamba hizi.
Ndio maana nimekuja kwako, nikiamini utanisaidia.
You have come to the right place. And I love my clients and I do the best for them.
Asante. Naaminia kabisa.
Yeah, so kuna hizo documents za hiyo shamba.
Yeah, niko nazo. Hizo ndio hizo documents hapo. Angalia tu ile itakosekana, utaniambia then nitashughulikia, nitakuletea.
Sawa. Documents naona ziko intact. Sasa Mr. Victor,
Yes.
usiwe na hofu. Hizo kesi mimi unanielewa, mimi nazijua kuzisimamia na nitashughulikia iwezekanavyo.
Kabisa.
But first I'll have to confirm the legalities of these documents. Sawa. Sasa Bwana Victor, wewe usikuwe na hofu. Mimi nitakusaidia na tutapata upenyo katika hii kesi.
Basi Mr. Lawyer, mimi acha tu nikushukuru.
Naam.
Ukinifanikishia hilo jambo nitakushukuru zaidi, na mimi hatuwezi kukosana.
Naam.
Lakini sasa naona vile muda umesonga na umesema unashughulikia hilo swala, acha mimi nifike ofisini nihakikishe vitu vingine pia vinaenda sawa.
Ni sawa sawa.
Sasa tutaonana basi.
Sawa Bwana Victor.
Uwe na wakati mwema.
Wewe pia.
Asante.
Hivi Baba Sasha, haya maisha haya tutaishi hivi mpaka lini?
Naam, mke wangu. Maisha gani haya?
Kuhusu mimi na familia yako, ni juzi tu nilipatana na Bifilusi pamoja na Shemeji Peter. Niliwasalimia, walijifanya hawanijui kabisa, yaani walinikatalia.
Usijali, hilo swala nitalishughulikia.
Asante. Wajua nakwambia hivi kwa nini?
Naam.
Si kwa ubaya, bali leo hii uko mzima. Je, kesho uendapo mbele za haki tutaishije?
Usijali, hilo swala tu nitalishughulikia, usiwe na hofu.
Asante mume wangu, nimefurahi kusikia hilo.
Sawa sawa, karibu.
Boss, boss, are you okay? Boss. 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 Hey! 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 Boss! Boss! Boss!
What is it?
Boss! Boss!
Boss.
Ameanguka hapa hivi, ameanguka.
Mshike, mshike, mshike.
Please.
Tumpelekeni hospitali.
Mwinue huko. Twende, twende.
Mr. Victor, naomba kumuona.
Tulia Masasha.
Naomba kumuona Mr. Victor. Vipi? Vipi imeanzaje Mr.
Mr. Victor yuko ndani wahudumiwa.
Victor? Ha?
Mr. Victor yuko ndani wahudumiwa.
Mr. Victor.
Tulia manya maji, tulia.
Naomba kumuona. Nasi.
Tulia mami. Vipi na
Vipi mgonjwa?
Daktari ashughulikia, sawa?
tulia.
Mr. Victor, kwani ilianzaje?
Hata sisi wenyewe pia tumeshangaa, tufanya kushtuka tu anashika tumbo, mwisho wake akaanguka.
Imeanzaje? Mr. Victor, imeanzaje? Mr. Victor vipi?
Nyamaza mama.